J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yaani akili zao ndio ujue kwamba ziko dormant, haziwezi kufikiri mambo. Wakaona hii ndio propaganda nzuri, Mpanzu.
Naona kuna biti mmempiga engineer kwamba akiruhusu Yanga kwenda kucheza mpira basi kuna jambo mnalifanya kweli?
Yes, sisi hiyo. Kwa nini tunasema hivyo wana Yanga? Lazima watu waelewe. Engineer Hersi sio mwenye klabu. Engineer Hersi ni kiongozi. Ameenda kusimamia utaratibu uliowekwa na wanachama pamoja na mashabiki ndani ya klabu. Klabu ni ya wanachama na mashabiki. Viongozi ni sehemu ya utekelezaji kwenda kusimamia ilani yetu. Kwa lazima watu wajue kila kitu lazima kiwe na utaratibu na lazima apatikane mtu wa kusimamia hizo sheria. Kwa yule tunamwagiza kwamba huwezi ukatoa timu kwenye klabu ukaipeleka huko unakotaka wewe. Lazima iende kwa utaratibu pia sisi tunautaka. Ndio maana tumemwambia Machi 8 ukitoa klabu kwenda kule, na wewe hiyo hiyo siku uondoke klabuni. Hautakuwa na mamlaka yoyote ndani ya klabu yetu.
Mpo tayari kumkosa engineer ili haki itendeke?
Bro, walipita wangapi wazuri Yanga? Eti leo hii mimi Yanga, Uchebe Yanga niseme naondoka Yanga. Ondoka, fungasha vilago vyako mapema. Toka. Una faida gani? Uchebe sio Yanga. Umenielewa? Uchebe sio Yanga. Yanga ni ya watu wengi. Ni ya watu wengi. Kwa mimi kuondoka kwangu mmoja ni sawa na kidole kimoja, afu chawa iko hapo. Kidole kimoja kivunji chawa. Kuondoka kwa Engineer Hersi haitafanya Yanga kuteteleka, na inawezekana ikawa imara zaidi. Lakini for this time, kwa sababu tupo naye na tunaona utekelezaji wake na kutii maagizo ya sisi wanachama, ni bado mtu bora, ni mtu muhimu. Lakini akienda tofauti ataondoka. Wangapi wameondoka? Wangapi wamepita kuiongoza klabu ya Yanga? Yeye ndo wa kwanza?
Si wa kwanza.
Sio wa kwanza. Kama yeye sio wa kwanza, maana na wengine watakaofuata watakuwa bora vile vile, kwa sababu tunafuata miiko na taratibu ambazo sisi tumeweka kwenye klabu yetu. Bwana Uchebe, leo tunaona unafaa kuwa kiongozi katika klabu yetu. Nenda kasimame. Katiba yetu hii hapa. Hutakiwi kutoka nje ya katiba yetu. Nikitoka natoka. Si umenielewa? Sisi sio sana ile klabu ambayo wanakusanyana kwenye klabu fulani, wanapiga pombe, wakishalewa wanaita media, wanaanza kuzungumza. Hii klabu ni ya tofauti. Umenielewa? Umeona wazee wa Yanga wanaenda kuongea msimamo kuhusiana na klabu yetu. Wameongelea wapi?
Ofisini kwenu kule.
Wameongelea wapi? Kwenye jengo la klabu ya Yanga. Kwenye jengo la klabu?
Yanga.
Niambie klabu gani wanachama au viongozi wao mkitaka kupata taarifa mnaenda klabuni zaidi ya Yanga?
Huo si mpango wa timu?
Ngoja, ndio maana nakwambia klabu yeyote inayojitambua leo, hata ukienda Misri unahitaji kuongea na Zamalek, watakwambia njoo ofisini kwetu. Mmeona miundombinu ya Zamalek inavyotengenezwa kule, si mmeona jamani? Hata kusoma ujui, hata picha tuoni. Sisi klabu yetu sio ya matapeli, sio watu wauni wauni, sio kila mlevi anaweza kaiongoza klabu ya Yanga. Ina taratibu zake. Ila hizi klabu nyingine zinazofuata katika klabu 16 zilizopo ligi kuu, ukiondoa klabu ya Yanga, hizi nyingine mtu yeyote, hata mlevi, ukilala leo umeamka na hangover zako unaambia mimi nataka kuwa kiongozi, unapewa.
Kama timu gani unaizungumzia hapa?
Polonjo FC. Si umeona wazee wa Polonjo FC?
FC. Polonjo FC unacheza ligi gani?
Ligi yetu NBC hapa tupo nao. Sio mnaficha ficha mnyewe mjaona. Eti wanajiita wazee wa nini wa Simba. Kuna wale ni kile mimi nataka niwaambie leo hapa. Wazee wa Simba hawajasimama kusemea klabu yao. Na hawajasimama kupinga haya maamuzi ya Yanga tunayoyafanya.
Pingi kivipi labda?
Umenielewa? Kwamba usimeona wale nani, wale walevi waliojikusanya ni jana Jana si juzi, eti wanasema wanasikitika sana kuona wazee wa Yanga wanaitaka bodi ya ligi jiuzulu na hata hawapo tayari kuleta mchezo timu yao tarehe 15. Nikawa naangalia nikajiuliza, hiki ni kilabu gani wamekusanyika, wameanza wamelewa afu wanaita media?
Au sio waseme hivi bwana.
Ngoja, so nisiwaseme nini? Umenielewa? Wewe umekosa hata nyumba ya kusemea, ya kukaa mdiscuss. Unajiita club. Club wewe unajua maana ya club? Hapa Tanzania timu ngapi zinaitwa club? Timu ngapi
Ngapi?
zina neno sports club? Timu ngapi?
Simba na Yanga.
Ni Simba na Yanga. Hii nyingine imedandia. Haielewi maana kuwa sports club. Yaani hili neno sports club hawajui.
Simba ndo timu ya kwanza ina wasomi ile kaka.
Blaza, sikiliza, ina walevi.
Simba imeongozwa na wasomi wengi.
Hakuna msomi pale. Msomi unakurupuka hoja zako unatolea vilabuni. Msomi.
Mbona
Nakuuliza, msomi unatolea hoja zako vilabuni?
wao wanasema nyie wala miogo?
Ngoja, sikiliza. Ni nani asiyekula muogo?
Sio naliwaambia nyie wala miogo.
Ngoja nikikuletea muogo wewe uli.
Rais yenu aliwaambia nyie wala miogo.
Ngoja nakuuliza, wewe kikuletea muogo uli?
Ndio rais wenu alisema amekuwa.
Ngoja kwanza, wanga inapatikana wapi? Wanga inapatikana wapi?
Vyakula vya Wanga ni vingi.
Moja hapo.
Vingi tu.
Moja hapo.
Magimbi.
Ngoja moja hapo.
Magimbi.
Muogo.
Sawa.
Sasa wewe ngoja kwanza.
Rais
Wewe nani? Ngoja kama rais anakuja anakuambia wala miogo, maana sisi amejua namna gani kazi ya wanga ni nini.
tujibu hapo aliwaambia nyie wala miogo.
Kazi ya wanga ni nini? Ameheshimu kwanza. Ila kwa mtu ambaye hana akili timamu, kalewa pombe, ataona rais kama alitukana. Umenielewa? Ataona kama rais alimetukana kwa kuto uwezo mdogo wa kufikiri.
Aliwaomba radhi, tafsiri yake ile kauli haikuwa nzuri.
Sikiliza. Mimi sikuona sababu ya kwamba eti aombe radhi. Na ndio maana mimi sikuwahi kumsemea kwa jambo lolote hiyo kauli. Lazima ujue. Lazima ujue. Leo ukitaka kuongea na wazee wa Yanga, unaenda pale Jangwani utaongea nao. Ukitaka kuongea na wazee wa Simba unaongelea nao wapi? Muwe makini na hizo kamera zenu.
Mpangilio.
Muwe makini na vyombo vyenu mnavyochukulia habari. Muwe makini. Msioji tu kila mlevi. Mmenielewa? Pale Simba mzee anayefahamika ni Mzee Saidi. Mzee Saidi ndio unaweza kumuona kwamba yule kweli ni mzee wa Simba.
Kisa alikula futari kwenu?
Sio kisa alikula futari kwetu. Yule mzee kwamba kwanza hata uwezo wake wa kufikiri uko bora sana. Nani mwingine unamuona pale ana uwezo wa kufikiri?
Na wazee wengi sana.
Ngoja kwanza nikwambie, labda nikwambie kitu kimoja. Labda akija kuzeeka na anaweza kaongelea masuala ya mpira, Mustafa Likuti, yule wa Simba kutoka Ukonga Mombasa, ambaye anajichola, anaandika maneno ya kuvutia watu waendelee kushawishika na ile klabu yao. Lakini vinginevyo sioni mwingine anaweza kazeeka na kana akili timamu. Hayupo. Mimi naambieni, hayupo.
Sasa
Ukimwondoa Mzee Saidi, hayupo mwingine ambaye namuona anaenda kuwa sawa. Akipotea yule tu basi. Wakimpoteza yule Mzee Saidi, sioni Simba kama itakuwa na mzee.
kisa anawasemea nyie.
Sio kisa natusemea sisi, hajawahi tusemea. Kwenye A anaweka A, kwenye B ni B. Panapohitaji C atasimama kwenye C. Umenielewa? Sio kwamba, ndio maana nakwambia sielewi ile nguvu inayotumika upande wa pili. Nao wanajiita wazee. Sielewi wanatokea wapi. Mimi ninachoamini wazee wa Simba hawajasimama kuzungumzia issue yeyote kuhusiana na hili sakata la hatuchezi. Wazee wa Simba mimi nawatambua mimi, ninavyoelewa mimi kwa uwezo wangu wa mpira, kwa sababu wangekuwa wameitwa wazee wa Simba kwenda kuzungumzia hili sakata la hatuchezi au la sakata la tarehe 15, wangeitwa kwenye klabu, njoo muongee hapa. Njoo. Kama hawajaitwa kwenye klabu, kama klabu hajaona wao wanastahili kulizungumzia hili, basi tuweke kwenye kundi la walevi. Na walevi wengine tu wametokea huko, wamepiga vyombo vyao, wamelewa, wameenda kwenye media. Bwana, tunafahamiana na nani? Na Chris. Chris, njoo. Tunafahamiana na nani? Na Sanga, njoo. Tunafahamiana na Ngwale, njoo. Tunafahamiana na Choice, sio njoo. Sasa hiyo muwe makini sana kwa hoji walevi. Muwe makini sana.
Hili swala la walevi muwe makini. Hivi vyombo mmetumia mmenunua kwa bei kubwa. Mwisho wa siku mnahoji wamepiga pombe za machicha, wanakuja kuwavunjia, mwanze kuwaingiza Simba kwenye mgogoro kwamba wazee wa Simba wamevunja nani vifaa vyetu. Wazee wa Simba wanaga hizo najua. Wakihitaji kuzungumza jambo wataenda kwenye klabu. Kama hajaenda kwenye klabu sio wazee wa Simba. Mimi nachoamini hicho kabisa, naomba mlielewe. Na mimi nakemea sana vitendo vya kiune. Kama wanasimama kama wadau wa mpira, wasimame kama Uchebe Yanga namna hii. Eleza mawazo yako, mtazamo wako, baada hapo malize. Lakini sio kutumia nembo ya klabu kuidhalilisha kwamba eti wazee wa Simba wamesema. Wazee wa Simba hawezi kuwa walevi. Hawezi kukurupuka kwenye klabu wakaita waandishi. Wazee wa Simba wataongelea kwenye klabu. Mkiona mmeitwa kwenye klabu ya Simba na wazee wakazungumza, ndio mjue wazee wa Simba. Hao wengine ni walevi tu.
Sawa.
Hata wazee wangu wa Yanga nasema wasihangaike kuwajibu. Na ndio maana hata wazee wangu wa Yanga ulishaiona hata siku moja wamejibu hoja za walevi wale wanaosimama wanajiita eti wazee wa kutoka Simba. Mmeshaiona? Mmeshaiona? Jezi kila mtu anayo. Mmenielewa? Mimi naweza nikavaa jezi ya Azam kwa ajili ya kumchafua Azam na nikaizungumzia mabaya ya Azam. Kwa hata wale msiamini kupitia jezi walizovaa kwamba eti ni wazee wa Simba. Wazee wa Simba najua wana busara, wana hekima, wana jambo la kuzungumza, wataenda kwenye klabu. Hawawezi kusimama kwenye klabu chochote cha pombe wakaanza kutoa msimamo wao au mtazamo wao. Hao sio wazee wa Simba, mimi naomba.
Bwana Uchebe, mimi ni kushukuru sana.
Asante kama umekaa hapo.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.